Washakulia, ni mengi umepitia, ulipambana na dunia, kusimama kunilea. Mama, nyamaza washakulia, ni mengi umepitia, ulipambana na dunia, kusimama kunilea.
Mimi mama yangu kwa nini nitamuita super mom? Ni kwa sababu kwanzia amenilea, amenifundisha kuwa mtu mwenye heshima, kuwa mtu mwenye adabu, kuwa mcha Mungu.
Mama, nyamaza washakulia.
Na vyote hivyo vilikuwa sio rahisi kwa mtoto ambao alikuwa ana kichwa moto hivi kama mimi, lakini alijaribu kunifundisha na kunilea hivyo hivyo kwa kuchapana, kwa kugombezana, kwa kufundishana.
Yo mama, yo mama.
Kikubwa nachoshukuru ni mamangu haku give up. Hakukata tamaa na mimi, hakusema au mtoto asikiki, aambiliki, ashikiki, yani hakusema vitu kama hivyo. Aliendelea kupambana jinsi inavyoweza kuwa. Nakumbuka tuligombana mara nyingi sana, lakini bado alikuwa anajaribu kuwa the best mom she could be ili kunifanya mimi niwe mwanamke bora ambao ni mimi Marianne, mnanijua kama Mimi Mars siku ya leo.
Sugar, you're my baby forever. We gon' make it together.
Mamangu alisacrifice vitu vingi sana, nisingependa kuviweka wazi because sometimes vinaniumiza roho nikikumbuka, lakini alifanya kila anachoweza kukifanya kuhakikisha kwamba tunanyooka katika mstari mmoja, hatulali njaa, tuna nguo za kuvaa, tunaenda shule. Hata baada ya kuondokewa na baba yangu mzazi, bado alikazana na kupambana.
Kuna muda usoni anatabasamu kufanya mtoto asishitukie lolote.
Kizuri ni kwamba alikuwa anajaribu kutuonyesha kwamba hakuna tatizo, hata kama tulikuwa tunaliona, lakini yeye atajaribu kuweka hali shwari kabisa, yani kuwa hamna tatizo, hamna mtachopungukiwa. Alikuwa anaendelea kufight hivyo hivyo na biashara zake hivyo, hata kama zilikuwa haziendi bado alikuwa anapambana. She did everything she could do kutulea wote watano, na mpaka sasa hivi tumekuwa watu ambao watu wanatuangalia kama vioo vya jamii.
Navyotaka situweza boy, mifupa siwezi mwanzo kibokoi. Kukupenda nikupende boy, ila kaniona mi kama kolo.
Kusema ukweli, mamangu hahitaji kufanya vitu vingi sana, manake alishaweka hiyo foundation kuanzia ninavyokuwa. Aliniimbia hizo nyimbo, aliniambia hayo maneno ambayo mpaka sasa yameshakuwa kama alarm katika kichwa changu, katika akili yangu. Hata sasa hivi nilivyo ukubwani vinazunguka na visikia kila wakati. Nikitaka kufanya kitu ambacho kinaenda nje ya mstari, nasikia ile sauti, nakumbuka. Kwa hiyo foundation alikuwa anajenga, anavyozidi kunilea, anavyozidi kuniambia na kunifundisha, ni kitu ambacho kiko ndani yangu kila wakati na kila siku, ambacho kipo mpaka leo.
Mama,
Sana sana yeye ataniambia tu, unakumbuka, angalia, usimsahau Mungu. Unajua vitu kama hivyo ambavyo we mwenyewe mpaka inafika kipindi ukijua umeenda nje ya mstari unajishtukizia, unasema Mungu wangu, mama ataonaje, mama atasemaje, unajua. So kwa sasa hivi ana relax, maana anajua alishaika foundation, lakini pia tukikosea kidogo bado anatukumbusha, kumbukeni, angalieni, sikilizeni, kuweni careful basi.
mama, kusimama kunilea. Mvua na jua vikauke kwake, e mama,
Kwa hiyo ni vitu vingi mamangu alifanya, ni vitu vingi alisacrifice, ni vitu vingi alipitia. Hivyo ninaviweka kwangu mimi, lakini kikubwa nampongeza sana mama yangu, na yeye ni super mom kwa mambo mengi sana sana.
mama,
Mama wengine wote walioko duniani wao ni super mom, na tunawashukuru sana sana sana.
mama, nyamaza washakulia, ni mengi umepitia, ulipambana na dunia, kusimama kunilea. Mama, nyamaza washakulia, ni mengi umepitia, ulipambana na dunia, kusimama kunilea.
Tumewasha.